Kabla sijafika hapa, siku 4 zilizopita nililetewa ujumbe na ndugu Leopold kuhusiana na tukio la kusikitisha la kijana Enos Elias ambaye alipoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Waandishi wa habari wanasema mazingira tata. Nilipeleka taarifa ile kwa waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni ili kuweza kufanyia kazi kwa taratibu za kiserikali. Baadaye jeshi la polisi likatoa kauli kwamba watu wenye ushahidi wa kifo kile wajitokeze. Nikasema jeshi la polisi linatutania, kwa sababu yule kijana alilala kwenye kituo cha polisi hapa Kakonko. Polisi walimpokea kutoka idara ya uhamiaji na wakamuingiza kwenye vitabu vyao, na baadaye asubuhi wakawakabidhi idara ya uhamiaji. Idara ya uhamiaji wakisema yule kijana ni Mrundi. Nimeenda kijijini leo kule kwao, nimeonana na mama wa yule kijana, nimeonana na dada wa yule kijana, dada zake wawili. Wanasema kaka yao akiwa kwenye mikono ya askari wa uhamiaji aliwapigia simu ili wamtumie namba yake ya NIDA awaonyeshe watu wa uhamiaji kuthibitisha utanzania wake. Kitu ambacho watu wa uhamiaji wangepaswa kufanya katika hali ya kawaida ni kumpa muda yule kijana kuthibitisha kwa kutumia kadi ya NIDA. Hawakutaka kufanya hivyo. Hatimaye familia ile ikaitwa kwenda porini kwenye kaburi likafukuliwa. Mtoto wa kike anaulizwa, mtazame huyu kama ni kaka yako. Mtoto wa kike anapelekwa kutazama maiti, na polisi waliowapeleka wanawaambia kwamba hizi gharama za kufukua na kuchukua umwili mtazilipa nyie. Kazi ya jeshi la polisi ni nini? Polisi wanaochukua mwili wanaopeleka kijijini kwenda kuuzika bila kufanya postmortem, bila kufanya uchunguzi wowote ule. Hawa polisi wetu wamesomea wapi taratibu hizi za kushughulika na kesi za watu ambao wamefariki? Na jeshi la polisi, IGP anataka ushahidi gani wakati mashahidi wa tukio ni askari wake wa hapa Kakonko? Mashahidi wa tukio ni askari wa uhamiaji wa hapa Kakonko.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.